Matatizo mengine watu walionayo sio ya kuombewa. Matatizo mengine watu walionayo ni ya kusaidiwa, kufundishwa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Hosea 4:6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawa watu hawaangamizwi kwa sababu shetani ni mkubwa. Hapana, hasemi watu wangu wanaangamizwa kwa sababu shetani amekuwa mjanja sana. Hasemi watu wangu wanaangamizwa kwa sababu shetani amekuwa mkubwa. Hasemi watu wangu wanaangamizwa kwa sababu kuna uchawi duniani. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu wamekuwa wajinga. Kuna aina ya maarifa hawana. Kuna kitu hawakijui kuhusu wao, kuna kitu hawakijui kuhusu Mungu, kuna kitu hawakijui kuhusu maisha yao binafsi. Na kwa sababu ya ujinga unajikuta unaangamia, unapoteza muda, unapoteza mali, unapoteza watoto, maisha yanakwenda, umekwama kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kutokufahamu. Na ndio maana kila itwapo leo napaswa kuongeza maarifa, napaswa kujifunza zaidi, kwa sababu the more I know, the more I become free in a certain area.
Yes. Oh yes.
Vile ninavyojua zaidi ndivyo ninavyokuwa huru kwenye eneo fulani.
Yes.
Hali unayoiona wewe ni ngumu kwako, kuna mwingine ndio hali yake ya kila siku. Wewe kwako unaweza kusema hivi, kutengeneza 800,000 inaweza kanichukua miaka 9, lakini ndio mshahara wa mtu. You don't need to be spiritual to get that salary. Unatakiwa tu qualify level fulani. Kuna vitu tunatakiwa uvijue, uwe na level fulani ya elimu, huo mshahara unaanza kuingia.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo pesa inayoingia kwenye akaunti ya mtu kila mwezi haitokani na maombi aliyonayo, inatokana na ufahamu wake, inatokana na posti aliyopewa.
Yes. Amen.
Maombi yako wewe kwa mwingine ni experience ya kila siku. Ndio kile ninakwambia hapo ulipokaa hapo, unayoyawaza Mungu akutendee, kwa wengine ni style ya maisha yao.
Ni step.
Mambo mengine tunayoteseka nayo ni ufahamu tu hatuna.
Ni ufahamu.
But the generation we are, kizazi hiki tulicho nacho, watu badala ya kutafakari neno mchana na usiku, we are so much acquainted. Tunatamani sana mambo ya kuombewa kuliko muda wa kutafakari neno. Sikiliza, nchi ya ahadi haitawaliwi na prayer. Nchi ya ahadi inaingiliwa kwa meditation, nguvu ya kutafakari yanayoendelea kwenye maisha yangu ni sawa au sio sawa. Kwani Mungu anasemaje kwenye hili? Mungu aliposema hivi alimaanisha nini? Challenge tulionayo kwenye kanisa la Mungu, walokole hawawazi. They pray so much but they don't think so much. Level yao ya maombi ni kubwa kuliko level yao ya kuwaza. Mwambie jirani yako, ndugu, level yako ya maombi isiwe kubwa kuliko level yako ya kuwaza, viende pamoja.
Ndugu, level yako ya maombi iwe kubwa kuliko level yako, viende pamoja.
Ndio maana Mungu alimwambia kitabu cha Torati kisiondoke kamwe kinywani mwako. Mungu anamwambia Yoshua, yatafakari, sio yaombee, yatafakari. Maana yake have time to meditate these words.